Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Aye, ukisikia sauti unafahamu kabisa Mr. Retino yuko tayari ku break up na zile stories zote ambazo zime take over social network. Naitwa Imani himself Wednesday MA, lakini kumbuka hii hapa ni Live Africa Media. Na break up story ya kwanza ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Mwamerika mweusi ambaye ametambulika sana sasa hivi, anaitwa George Floyd. Ame headline sana kwenye mitandao ya kijamii na hii ni mara baada ya video yake kutapakaa sana kuonekana kuwa mapolisi wanne ambao walikuwa wamemshikilia, wamemlaza chini na mwingine alikuwa amemkandamiza kwa kifundo cha mguu mpaka mwisho siku akawa analalamika kwa kusema kuwa anahisi maumivu kwenye shingo yake, lakini pia hawezi kupumua, lakini polisi yule akuelewa kabisa mpaka mwisho siku umauti ukaja kumchukua. Ame headline sana dunia nzima na watu wamemtambua George Floyd ni mtu gani na nini. Lakini siku ya jana tunamfahamu pia Derek Chauvin. Huyu ni polisi ambaye alihusika katika kesi kubwa sana ya huyu mshikaji George Floyd mara baada ya kuonekana kuwa yeye hapo ndo alikuwa akimkandamiza na kifundo cha mguu mpaka kupelekea umauti wake. So siku ya jana amefikishwa mahakamani. So hatujafahamu mpaka sasa hivi hukumu gani imetoka, lakini tunafahamu kuwa Donald Trump, huyu hapa ni rais wa United States of America USA, alisema kuwa amewafukuza kazi wale mapolisi wanne, lakini watu hawakutamani kabisa kulisikia hilo jambo kwa sababu waliona hichi kitendo ni kikubwa sana. Kufukuzwa kazi sio suluhisho la kile kitu, bali wanaweza wakapewa adhabu kubwa sana. So mahakama imemchukua David Chauvin na mwisho siku kumpa hukumu. So mimi na wewe hatufahamu ni hukumu gani ambayo imetoka, so let's wait and see na tuone inakuwaje. Lakini story hii hapa ya George Floyd ni kubwa sana, nimekuambia, na dunia imekuja kumtambua George Floyd ni mtu gani na nini. So Ujerumani jana tumeona video zake zimetapakaa sana mara baada ya kuonekana raia wa Ujerumani kile kitendo akikuwapendeza kabisa, mpaka sasa kuanza kuandamana na kuanza kusema kile kitendo ni cha kibaguzi, wanasema racism, yani ubaguzi wa rangi, watu weusi wameonekana kama wanaonewa sana na nini. So let's wait and see na tuone hichi kitu kitakuwaje. Lakini break up story namba 2 ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanajiuliza leo Tuesday imekuwaje? Mbona kwenye mitandao ya kijamii design kama hawa watu maarufu wameanza kuposti posti fulani hivi ambazo zinaonyesha kama kuna kitambaa cheusi. Watu wanajiuliza kitu gani kinaendelea na nini. So nikusanulie kitu, siku leo ni Tuesday ambayo inatambulika kwa jina la Black Out Tuesday. Umeona, ni siku fulani hivi nyeusi ya kumwenzi huyu George Floyd, umeona, ambaye alikumbwa na umauti wiki iliyopita na nini. So watu wameona hii siku ya leo ni siku tu ya kumfanyia blessed tu, umeona. Na kuna baadhi ya mastaa ambao wameposti, kama hapa Kibongobongo tumemwona Billnass ameposti, lakini pia tumemwona Maua Sama amefanya hivyo, lakini pia kule Ulaya kule tumeona Drizzy Drake kaposti, lakini pia tumemwona Mariah Carey kaposti kile kitu, lakini pia tumekuja kumuona Jigga Jay-Z amefanya hilo jambo. Yani ni picha fulani hivi nyeusi ambayo haina maandishi ya aina yoyote. So kwenye kurasa ya Instagram ya Drizzy Drake kuna vitu fulani ambavyo alikuwa ameviongea, au sio? Drake amechangia kiasi cha shilingi dola 100K sawa na shilingi milioni 200 za Kitanzania kwa ajili ya kuwawekea dhamana waandamanaji ambao wanashikiliwa na polisi katika maandamano ya kupinga ukatili wa polisi na kuhitaji haki itendeke kufuatia mauaji ya Marekani mweusi George Floyd ambao mauti wapo ulimkumba wiki iliyopita. Hamasa ya Drake kuchangia kiasi hicho imekuja baada ya mshairi maarufu na mwimbaji wa mjini Toronto Mustafa kuchangia dola 400 na kisha kumtaka Drizzy Drake afanye hivyo. Baadaye Drake alijiongeza na kuweka risiti ya mamilioni ya pesa kwenye Insta story yake, au sio? So ukipita kwenye Insta story ya Drizzy Drake utaona design kama kwenye Insta story yake ameweka ile marisiti the way ambavyo ametoa hiyo pesa na nini. Lakini pia star wa ngumi ambaye anatambulika kwa jina la Mayweather amejitolea kulipia gharama zote za mazishi ya marehemu George Floyd. Floyd ametoa kiasi cha shilingi dola 88 na shilingi 500, umeona, sawa na takriban mamilioni ya pesa 204.7 za Kitanzania kulipia mazishi ya George Floyd ambaye aliuawa na askari wa kizungu wiki iliyopita. Mayweather ameshare nasi hundi ya kiasi hicho cha fedha ambacho amekiwasilisha kwenye familia ya marehemu huyo George Floyd.
Umeona? Bondia huyo mstaafu ameguswa na kifo cha George Floyd sio tu kwa sababu ni Marekani mweusi bali pia kutokana na CEO wa TMZ Angelle Jennings kuwa mtu wake wa karibu na walipitia makuzi pamoja. So tumeona mpaka huyu hapa mkali wa ngumi na nini Mayweather ameweza kuchangia kiasi hichi hapa kwa ajili tu ya kukaa vizuri huko aliko. Lakini break up story namba 3 ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo tunamaliza nao kwa siku ya leo kupitia Retino ya Live Africa Media ni kuhusiana na sakata ambayo inaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini nahisi kama tayari limeshafika mwisho, au sio? Baada ya kuiteka dunia na kugusa vichwa vingi vya habari kwa rekodi za kutazama mara nyingi zaidi mtandaoni kwa muda mfupi, video ya Teka 69 inaitwa Goba imeondoshwa kwenye mitandao wa YouTube. Video hiyo ilikuwa inafanya vizuri kwa sasa ipatikani kwenye mtandao huo kwa madai kukiuka masuala ya kimiliki ambazo zinatambulika kwa kitaalam copyright, umeona, ambapo ujumbe ulikuja unaeleza kwamba kuna malalamiko yamewasilishwa na mtayarishaji wa Kenya Magix Enga kutokea +254 kule Kenya, au sio? Kupitia Instagram account yake Magix Enga amejinasibu kumwadabisha Teka 69 kwa kosa la kusample mdundo wake. Ameandika "Don't sample my beat, big song delete by Magix Enga +254", aliandika hivyo kwenye Instagram yake. So huyu Magix Enga, kwa kichwa chako kama unafuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, Magix Enga ni mmoja kati ya producer ni mkali sana na anawakilisha +254 kule Kenya na alishamwadabisha pia celebrity wa kwetu huku kutokea huku Kibongobongo ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize mara baada ya kusample beat yake ya Uno na kuibadilisha sasa kuiweka kwenye ngoma yake, au sio? So aliamua naye kumwadabisha kupitia mitandao ya kijamii na mwisho siku Uno pale Uno ikaja kuondolewa kwenye YouTube yake na mwisho siku ikawa ionekani kabisa. So huyu jamaa tena ame headline jana mara baada tena ya kumfanyia Teka 69, na tunatambua huyu jamaa ni mtu ambaye ametoka jela muda si mrefu, siku si nyingi. Teka 69 akaamua kuminyea mshikaji na kusema da design kama huyu jamani kitembea kwenye chaki naye moja anaweza akapata umaarufu mkubwa sana. So hii hapa issue wameongea na nini na imekuja kuisha, lakini Teka 69 imekuja kuongea kuwa hii pesa ni kwa ajili tu ya kwenda kuwasaidia wale ambao hujihusisha katika masuala ya maandamano. So let's wait and see na tuone inakuwaje. Asante kwa kuichagua Live Africa Media na kumbuka mimi ni West DMI Mr. Retino. Bye bye.